Diamond Platnumz wewe, we Diamond we Diamond we tunakujua, we tunakujua kama bibi wa P Diddy, unasikia?
Pozze, as a Kenyan I'm very proud of you bwana, we hujui.
Baada ya vita za Diamond Platnumz na Willy Paul, Willy Pozze, Wakenya wamekuwa na mengi ya kusema, lakini pia vilevile Watanzania wamekuwa na mengi ya kusema. Watanzania wengi waonekana kughadhabishwa na kitendo hiki huku Wakenya wengi wakionekana kufurahishwa na hiki kitendo cha usiku wa kuamkia leo. Acha tu nikuchezee baadhi ya video za Wakenya namna walivyosema.
Diamond Platnumz wewe, we Diamond we Diamond we tunakujua, we tunakujua kama bibi wa P Diddy, unasikia? Huwezi kuja hapa Kenya na unataka kutupanga, unaona? We pangana huko na watu wako wa TZ, bodyguard wako wanapiga Willy Paul. Cheki, unaona huyo Willy Paul? Willy Paul yeye anajituma. Hiyo unaona famous yake ni kujituma, Mwenyezi Mungu ndiye anampea. Lakini we tunajua umekuwa famous juu ya P Diddy.
P Diddy.
We Diamond, sisi hatukutambui fala wewe. Wewe ni demu wa P Diddy unadinywa matako.
Sasa we demu wa P Diddy, we mwanaume, we ni demu wa mtu unakuja kutupanga hapa Kenya, peleka huko.
Hii ni Kenya, huwezi tupanga, huwezi tupanga, labda tukupange.
Jeshi ya Willy Pozze.
Bana Willy Pozze siku zote, Willy Pozze siku zote, Willy Pozze. Diamond.
Pozze, as a Kenyan I'm very proud of you bwana, we hujui. Jamaa hawezi toka na huko akuja aanze kutukojolea kwetu. Hello Pozze, I'm very proud of you. We hujui. Serikali ili iwezi kuwa inatuletea Adani, alafu watu wa mashow watuletee mtu kutoka hapa Tanzania, alafu wanataka kumfanya akae mnoma. Pozze, we ni mnoma. I'm proud of you. Shida ni ukishafanya the right thing, Wakenya wote wako kama wewe, wanaanzanga kulia. Usilie ndugu yangu, stand strong, waambie huyo hakuwa anafaa kukua hapa. Kama ni kuperform, ana perform wa mwisho, sasa ile tunataka asikuje kuleta demand anapeanga wale anapea. Sisi ndo tunakupanga ukiwa kwetu. Halo.
Willy Paul ulifanya fiti sana. Unajua Willy Paul alikuwa na represent wa Kenya. Najua sasa mali wa Tanzania wako wamejua wa Kenya ndio kusema nini. Huyo ni Willy Paul akiwa peke yake. Aling'ang'ana na security ya Diamond Platnumz, Onesmus. Eh? Alikuwa mana shingo ya jamaa na Willy Paul alikuwa peke yake. We imagine sasa wa Kenya tungekasirika. Tuseme tu wa Kenya tungekasirika. Wewe unajua Diamond angedisappear na angewahi onekana tena. Hmm? Ukitaka kuamini, hebu uliza Rema ama ulize ule jamaa anaitwa sijui ni Uncle Shifla ama Uncle nini, muulize. Na tena siku ingine, if it ever happens, Mtanzania anakuja Kenya na analeta ujinga, tutawaonyesha sisi ni akina nani. We will just show you whom we are. Hamtawaileta hiyo ujinga tena Kenya.